Ya jana nilivyotoka kanisani nikawa nimefika nyumbani nikatoa simu yangu sauti nikasema nipumzike kwa sababu juzi usiku nilikuwa nimebanwa na kazi kidogo. Kwa nikatoa simu sauti, kufika mida ya saa 10 nikawa nimeamka. Nikakuta missed call nyingi sana. Lakini missed calls zile zilinishtua sababu zilikuwa ni za watu kutoka katika kundi moja. Yaani ilikuwa ni watu ambao nikiangalia nikuta DJ Robi amenipigia, nikakuta kuna mtu anaitwa Jose Kasampaida alikuwa mpiga picha ya Pilipili, nikakuta kuna na mtu anaitwa Stella alikuwa ni secretary wa Pilipili amenipigia, nikakuta kuna mmoja alikuwa msaidizi wake anaitwa Vinta, nikakuta na simu mbili kutoka Dodoma. Sema hii sauti mbona ni ya Pilipili? Nikakuta na jamaa wangu anaitwa Lambert. Sema hii mbona ni sauti ya Pilipili hivi?
Mm.
Kuna shida gani? Yaani pale pale nikasema tu no, hizi simu kuna tatizo au kuna issue ambayo ilikuwa inanihitaji mimi. Umeona?
Mm.
Au huenda mmoja wetu atakuwa amepatwa tatizo katika crew.
Mm.
So nikampigia simu Robi, kumpata, alikuwa anatumika, nikaja nikampigia mtu anaitwa Joseph Aida. Ndio akaniambia bana, nilikuwa nakupigia kukwambia kwamba taarifa zile za ndugu yetu ni zina umezipata? Nikamwambia kaka, wewe mimi ndo nazungumza na wewe. Ya bana, Ima amefariki hivi tunaongea
Mm.
kama saa 10. Amefariki saa ngapi? Sasa amefariki muda hii ya kama lisaa limepita. Sema okay, ambaye kaka Robi. Mimi kurudi tena kumpigia Robi, Robi ndo ananiambia hivyo. Kwa hiyo nikagundua zile simu zote taarifa ilikuwa ni huyo, ilikuwa taarifa hiyo. Kisha kufanya pale, mimi nikampigia mdogo wake na Pilipili ambaye anamfuatia anaitwa Thomas. Pigia simu Tom, Tom akaniambia ya kweli upo na hapa sasa hivi tuna familia tunaenda kukutana kwa kaka mkubwa na kikao cha familia, kwa twende kule. Kwa tukatoka tukaelekea kule. Baada ya kikao tukasema mbali tukubaliana sasa, uelekeo ni Dodoma.
Mm.
So tukatoka pale kuelekea Dodoma muda huo, na ambao Tom aliondoka usiku ule, wengine wameondoka asubuhi.
Yeah. Na kwanza ukaribu wenu ulikuwa ni ukaribu wa aina gani na MC Pilipili ni mtu wa aina gani kwa kipindi chote ambacho wewe ulikuwa karibu na MC Pilipili?
Pilipili mimi kwangu hakuwa boss, hakuwa mshikaji. Pilipili mimi kwangu alikuwa ni kaka, alikuwa ni baba. Alikuwa anapenda kuniita my son. Na kutoka ile brother alikuwa ananiita my son. First born alikuwa anapenda hata kunitambulisha hivyo. Yeye kuangalia post ambazo alikuwa anaposti, kwenye post mimi labda yeye ni kumbukumbu yangu kuzaliwa ataandika my first born nini. So mimi kwangu alikuwa ni kama baba kwenye kazi. Na Pilipili, MC Pilipili mimi ndio amenitoa Dodoma kuja Dar es Salaam kwa kazi ya MC, kwa kazi ya utangazaji na vitu vingi ambavyo unavifanya ni yeye, na nimepita katika njia ambazo yeye amepita.
Yeah.
Alikuwa ni mtu poa, alikuwa ni mtu ambaye akifanya kitu kizuri anasema, anapongeza, anaelekeza. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza akakupa kazi ya pesa nyingi sana,
Mm.
lakini hiyo kazi akikupatia kama walivyo labda mabosi wengine na nini, lakini yeye anakuachia pesa yote na anakuwa na amani kabisa. Na kazi hii kijana wangu fulani ataifanya kwa gharama fulani.
Mm. Yeah. Na mara ya mwisho mlikuwa na utaratibu wa kuwasiliana mara ngapi kwa wiki au pengine au kwa siku?
Kulingana na majukumu kiukweli, tulikuwa tunawasiliana pale ambapo kuna issue sana sana ya kikazi au ya kifamilia, ndio unakuta tunakuwa tunawasiliana.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa ukiona simu ya Pilipili inaingia au message, sana sana simu, ukiona anakupigia simu basi jue ni kazi au kwa ya familia.
Yeah.
Lakini kwa message alikuwa ananipongeza sana katika kazi zangu ambazo nazifanya sasa hivi.
hata huko katika media. Utakuta anakusikia anakutumia message hivi na hivi, sasa hii nimependa hii interview, hii umeua sana, hii imekuwa hivi, hii yani alikuwa ni mtu ambaye ana appreciate kweli.
Mm.
Na mara ya mwisho mimi tumewasiliana ilikuwa ni tarehe 31 Oktoba, maana yake wiki mbili nyuma, kipindi kile cha machafuko yale ambayo yalitokea.
Mm. Yeah.
Alinitafuta yeye mwenyewe akaniambia, kijana wangu unaendeleaje huko ulipo, usalama upo? Kwa tukazungumza pale, nikamwambia bana, mimi huko niko salama na nini. Akaniambia na vipi kazini pia unaenda au bado? Akamwambia bana, kazini tumesimama kwanza kuona mambo yanakaa vipi. Kwa tulizungumza katika mazingira hayo, akaniambia basi sawa,
Okay.
poa poa, Mungu akubariki.
Yeah. Na kwenye kazi zake zote ambazo alikuwa akizifanya, wewe ni MC na yeye pia ni MC na mlikuwa mnafanya kazi yote kwa ukaribu. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unajifunza zaidi kutoka kwake?
Ni kufanya sherehe, kutokufanya sherehe kwa mazoea, kufanya sherehe kwa utofauti. Na Pilipili ni mtu ambaye alinifundisha pia kumjali mteja, kumfanya mteja ni ndugu yako, rafiki yako. Hicho ni kitu kikubwa mimi nimejifunza kwa Pilipili, na kuwa mnyenyekevu kwa mteja na heshima. Ndio maana huwezi kukuta mteja yeyote anamzungumzia Pilipili kwa namna bwana yule msimu yule msimu. Alikuwa ni mtu ambaye wateja wake wote bila kujali amefanya kazi kwa gharama ndogo au kwa gharama kubwa, lakini yeye alikuwa anatoa upendo sana.
Okay. Na ni moja kati ya mtu ambaye anatajwa na kila mtu kama ambavyo wewe unasema, lakini pia ametoa msaada mkubwa sana kwa vijana wengi sana ambao vipaji ambavyo vinakuwa vinachipukia kuanzia kwenye uchekeshaji lakini pia kwenye UMC. Ni pengo kiasi gani kwetu kama nchi?
Naam.
Ni pengo kiasi gani kama nchi kutokana na kumpoteza mtu kama huyu?
Kwanza mfano Pilipili ndio ameleta mabadiliko katika game hii ya ushereheshaji, lakini pia hata comedy.
Yeah.
Stand up comedy wengi walikuwa wanamtazama yeye kama kioo. Kuna siku nilikuwa nazungumza na Koi Mzungu, anasema yeye alikuwa anamtazama sana Pilipili katika namna ambayo yani haiwezi bila Pilipili. Na unaona sasa hivi tunamzungumzia Koi katika namna nyingine ama katika level kubwa. Lakini vile vile Pilipili alikuwa sio mchoyo wa fursa kwa kijana yeyote ambaye alionyesha anahitaji msaada kutoka kwake. Na kwa na vijana ambao yeye walimvutia, yeye ndo alikuwa anakufa, yani Pilipili alikuwa akipenda hasa hasa comedy au MC, yeye ndo anakufuata DM na kutaka mawasiliano na wewe ila kusaidia. Na hakuna ambaye alikuwa karibu na Pilipili, naongea kutoka moyoni, hakuna ambaye alikuwa karibu na Pilipili fanikiwa ama hakufaidika.
Mm.
No. Mimi kazi yangu ya kwanza ya kulipwa fedha nyingi ilikuwa ni kazi kutoka katika mikono ya MC Pilipili, na nikiwa bado sijawa MC wa mwenye uwezo huu mkubwa. Kwa alikuwa naona alikuwa na uwezo na ushawishi wa kuwashawishi wateja, mchukue huyu, mchukue huyu, na niliona pia kwa watu wengine wengi. Na kingine kikubwa zaidi kuhusu Pilipili, ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana kuona sanaa ya Dodoma inakuwa. Nimeshamsikia kabisa anazungumza sema mimi Dodoma kwanza. Yaani mimi mtu yote ambaye hata kama talent yake ni ya kawaida, lakini ikishakuwa tu ni Dodoma nitamsupport kwa nguvu zangu zote. Ndio maana hakuna yani yoyote wa Dodoma, hiyo ni maigizo, uwe uimbaji, labda MC kama hivi, ambaye hajapata support ya aina yoyote kutoka MC.
Yeah. Na kutokana na maisha yake ambayo alikuwa anaishi, unafikiri tunatakiwa tujifunze nini hasa katika maisha yake ambayo alikuwa anaishi?
Kwanza upendo. Alikuwa jamaa na upendo sana. Alafu kingine kitu ambacho nimejifunza kwa Pilipili ni mtu ambaye alikuwa sio mtu wa visasi. Ulikuwa unaweza ukamkosea, ukafanyia nini, lakini alikuwa huwezi kukuona amekufanyia changamoto zaidi, atakupata tabasamu, atafanyaje zaidi, labda utakuta tu anajipunguza kwako, lakini hakuwa mtu wa magomvi, hakuwa mtu wa makelele. Ndio maana katika kazi zote hujawahi kusikia Pilipili amezulumu, hujawahi kusikia Pilipili amegombana na mtu, hujawahi kusikia Pilipili amefanya chochote zaidi.
wa upendo, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu sana sana.
Mm. Mm.
Yaani mlikuwa mnaweza mkazurula hata karibu na asubuhi, lakini yeye huyo kabadilisha nguo hata kama ni kwenye gari akaingia ibadani.
Mm.
Afu alikuwa pia ni mtu wa kusoma sana vitabu. Yaani kuna ukurasa ambao watu walikuwa hawamjui Pilipili, ni mtu ambaye alikuwa ana akili nyingi sana. Ndio maana hata alikuwa ukimkuta yuko in a serious way anazungumza, alikuwa ni mtu smart sana.
Mm.
Na kweli sina, lakini tu niseme na Dodoma ili tuna kila sababu kuweza kumpumzisha ndugu yetu kwa heshima kubwa sana, kama ambavyo aliweza kuisimamisha na kuwa alama ya jiji la Dodoma. Ni wazi kabisa MC Pilipili alikuwa alama ya jiji la Dodoma, na yeye ndiye amefanya hata watu kuweza kujivunia kuwa wao wanatokea katika mkoa wa Dodoma, katika mkoa.